Safari ya kutoka London kuelekea nchini Hispania inakuja na habari njema kwa klabu ya Arsenal baada ya kushuhudia jana klabu ya Sevilla kupigwa bao 4-0 kule nchini Hispania na Arsenal akifanikiwa kupita katika hatua ya nusu fainali ligi ya Europa, UEFA Europa League. Sasa jana pia vilabu vinne viliingia nusu fainali: Manchester United, Villarreal, AS Roma pamoja na klabu ya Arsenal. Ni habari njema kwa Arsenal. Natumai pia raia wa Gabon ama nahodha wa klabu hiyo Pierre-Emerick Aubameyang, mimi napendelea kumuita Neymar wa Afrika, atakuwa amezifurahikia hizi taarifa akiwa kitandani. Bwana mwenetu bwana amelazwa hospitali kwa takriban wiki mbili sasa kutokana na kuugua malaria. Aubameyang amethibitisha kuwa alipata malaria aliporudi huku barani Afrika kuitumikia timu yake ya taifa ya Gabon katika mechi za kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2021 wiki chache zilizopita. Ukipita pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Pierre-Emerick Aubameyang yeye pia ameweza kuposti taarifa hiyo na kuthibitisha kwamba amepata malaria na amewashukuru wale wote ambao wamemtakia heri bwana ili aweze kupona. Kwa hiyo amethibitisha taarifa hiyo na wiki mbili alikuwa amelazwa. Nyinyi mnaichukulia poa malaria, lakini kwa wenzetu iko very serious. Yani unaweza ukawa na malaria afu ukachukulia poa tu, lakini Aubameyang mchezaji kutokea Arsenal na ambaye anaishi vizuri kabisa amelazwa wiki mbili kutokana tu na malaria. Itoshe pia kusema malaria haikubaliki, lakini ana furaha sasa hivi kwa sababu huenda tukamshuhudia kwenye mechi ambayo inafuata ya nusu fainali ya Arsenal baada ya jana kufanikiwa kufuzu. Mimi naitwa Eid Molla, cha kufanya subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea.